Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku ya pekee kidogo. Ni tarehe ya 11 ya mwezi wa 11 ya mwaka wa 22. Na tarehe ya leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Martino, askofu. Huyu ni askofu aliyeishi karne ya 4. Hapo awali alijiunga na jeshi, akawa askari, na mnajua kwamba maaskari ni watu wakakamavu, sio watu walelemama, sio watu wa kufanya nao mzaha. Ukiambiwa uchore picha ya askari, bila shaka utamchora kama mtu mkali, mtu asiyefanya mizaha, mtu ambaye yuko tayari kutoa adhabu. Kwa hiyo ukifanya makosa, askari anakushughulikia hapo hapo. Lakini Martino, pamoja na kuwa askari, alikuwa mtu tofauti. Kwanza alikuwa mtu mcha Mungu. Je, wewe unayenisikiliza, uko mtu mcha Mungu? Je, unamwogopa Mungu? Je, unampenda Mungu? Je, uko tayari kumtumikia Mungu na kutimiza mapenzi yake? Hakika kutokana na ubatizo wako unastahili kutambulika kama mtu wa Mungu. Unastahili kutambulika kama mtu mcha Mungu. Lakini sio wabatizwa wote wanaishi kwa uchaji, wanaishi kwa kumwogopa Mungu, wanaishi kwa kumpenda Mungu. Mara nyingine sisi wabatizwa tunaenda kwa maisha ya purukushani, tunatenda dhambi, tunatenda mambo yasiyompendeza Mungu, na kwa sababu hiyo tunaitwa tumuongokee Mungu. Mtakatifu Martino aliishi maisha ya uchaji, maisha ya unyofu, maisha ya mtu mwongofu, na amejibainisha kwa fadhila zifuatazo. Kwanza kabisa, fadhila ya ukweli. Mungu ni ukweli na ndani yake hamna uongo wowote. Na mtu yeyote anayejitambua kama mtu wa Mungu anapaswa pia kuwa mtu wa ukweli. Ewe Mkristo, jitahidi uwe mkweli. Jitahidi uzingatie ukweli. Ukweli uyaangaze, ukweli uyaongoze, na ukweli uyapambe maisha yako. Sifa nyingine aliyokuwa nayo Martini ni sifa ya huruma. Katika Injili ya Mathayo sura ya 5 Tunasoma zile heri za mlimani, mafundisho ya Yesu mlimani, na mojawapo ya hizo heri ni ile inayosema heri wenye huruma, maana watapewa huruma. Ewe Mkristo, unaitwa uwe mtu wa huruma. Watambue wadogo, watambue wanyonge, watambue wadhaifu, maskini, wagonjwa na walio wahitaji. Sisi sote ni maskini mbele ya Mungu. Sisi sote ni wadogo mbele ya Mungu. Kwa hiyo tunahitaji huruma ya Mungu. Kwa hiyo tunazawadiwa huruma ya Mungu bure na tunatumwa tukatende kwa huruma ya Mungu. Martino askari alipomkuta maskini alimchania sehemu ya joho lake kusudi huyu maskini asisakamwe na baridi. Kwa kufanya hivyo alimwonea huruma, alimtendea kwa huruma, alimtendea vema. Nawe Mkristu, tenda wema. Nawe Mkristu, tenda kwa huruma. Nawe Mkristu, jitahidi kuwatambua maskini na kuwajali. Fadhila ya tatu aliyoionyesha Martino ni fadhila ya upendo. Mungu ni upendo. Hilo ni fundisho tunalopewa na Mtume Yohane katika nyaraka zake. Mungu ni upendo. Ametuumba kwa kutupenda. Tupo kwa sababu ya upendo wake. Lakini hakuishia tu kutuumba, ametukomboa. Nasi tumekombolewa kwa tendo kuu la upendo wa Kristo, aliyekubali kujishusha, aliyekubali kuteswa, aliyekubali kufa, aliyekubali kufufuka. Tumshukuru Mungu kwa upendo anaotuzawadia kila siku ya maisha yetu, na tumwombe atujaze mapendo yake, atufundishe upendo wake, atupe nguvu na ushujaa wa kutenda kwa upendo. Hayo matatu niliyosema ni mafundisho tuliyoyapata pia katika somo letu la kwanza leo. Mtume Yohane anatuagiza tuishi kwa ukweli, tuishi kwa upendo, tuishi kwa huruma. Na kama mpaka sasa hatujaweza kuishi kwa ukweli, kwa upendo au kwa huruma, bado Mungu hajakata tamaa na sisi. Anatupa fursa ya kuanza upya. Somo letu la Injili limetufundisha juu ya mambo ya siku za mwisho. Ndugu zangu, mkumbuke kwamba tuko katika wiki au Jumapili ya 32 ya mwaka wa kanisa. Tumebakiza tu Jumapili mbili tuhitimishe mwaka wa kanisa. Na kadiri tunavyoelekea mwisho wa mwaka wa kanisa, kanisa linatufundisha Linatukumbusha, linatuhimiza kuhusu mambo ya mwisho. Na linapotukumbusha, linatualika na kutufundisha umuhimu wa kumwongokea Mungu, umuhimu wa kuishi vizuri, umuhimu wa kutumia vizuri fursa na muda ambao Mungu ametuzawadia. Kila siku ya maisha yetu ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni fursa ya kumrudia Mungu. Ndugu zangu wa Kristo wa parokia ya Buza, namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuadhimisha misa hii pamoja nanyi, hasa mnapojipanga kubariki tabernakulo ya kanisa hili. Tabernakulo hiyo ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya Ekaristi, ni mahali ambapo utahifadhiwa mwili na damu ya Kristo ambavyo vimewekwa na Yesu kwa ajili ya kutulisha, kwa ajili ya kututunza, kwa ajili ya kututia nguvu, neema na baraka. Ndugu zangu, nipende niwaagize mnuie na mjitahidi kuheshimu sana Ekaristi Takatifu. Kila mtakapoingia hapa kanisani, mkitambua kwamba Yesu wa Ekaristi yuko hapa, mpeni heshima anayostahili, mtoleni ibada anayostahili, mwonyesheni imani anayostahili, na Mungu awajaze neema na baraka zake. Amani ya Kristo iwe nanyi.